Kama vile mwanamichezo wa Mawengi TV unaitazama na kutufuatilia hivi sasa, ni kwamba sasa vilabu viko tayari kufanya usajili na uhamisho wa wachezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimeshaanza kuchukua nafasi ni usajili wa wananchi Young Africans. Wao tayari wameshachagua vyuma vitakavyokwenda kurekebisha pale ambapo palikuwa na mapungufu katika ungo ya kwanza kabisa ya msimu wa ligi wa msimu wa mashindano. Sasa niko na wadau na hapa ni stendi ya zamani ambapo wadau wako hapa kila siku wanachambua michezo kwa upande wao, wanazungumza nini. Pembeni naye shabiki wa Yanga ambaye tutakuja kuzungumza naye hapa kuhusiana tu na kila ambacho anakitazama kwenye kikosi chake cha wananchi Young Africans. Bana, mambo anasemaje mzee?
Asa mambo safi, habari safi za majukumu.
Fresh kabisa. Fresh kabisa.
Ndio.
Bana, tunaangalia tu, tayari dirisha la usajili limefunguliwa la moja kati ya timu ambayo inapigiwa upatu kufanya usajili wa gari na usajili wa haraka haraka ni wananchi Young Africans. Ni shabiki wa Yanga. Ni kweli mnahitaji kufanya usajili na maboresho ya kikosi?
Naam, kwa majina mimi naitwa Michael Kanji, ni mshabiki wa Yanga, ni naipenda sana Yanga, lakini kwa usajili ambao tunaofanya kwa haraka haraka kwa hizi papatu za hapa na pale, kinachofanya usajili tuna mapungufu eneo moja ambao ni kubwa sana na ile eneo ni muhimu sana, yaani namba 9 pale umaliziaji. Kidogo changamoto hiyo tunayo kama wana Yanga, kama timu ya Yanga, kama mashabiki pia sisi inatupa wakati mgumu sana. Kitu kama umaliziaji wa namba 9 tunapata changamoto kubwa. Kwa hiyo tuna watu ambao wako pale, lakini wale watu kidogo bado wanajitafuta. Yaani bado maamuzi yao sio sahihi.
Yaani kama nani anayejitafuta hapo eneo la kushambulia?
Yaani pale tulikuwa kama Msonda bado anajitafuta, Mzinze, wote wale bado wanajitafuta, ambao ni watu sisi tulijua kwamba ni tegemezi baada ya kuondoka namba 9 wetu Mayele, tukajua wale vijana kwa sababu bado chipukizi, bado vijana wadogo, damu iko vizuri, tukajua wanaweza wakafanya mambo matukio au mambo kama yalikuwa akiyafanya Mayele. Lakini imekuwa kidogo inatupa wakati mgumu. Na ndio maana unaona matukio yetu makubwa sana yanafanywa na mawinga ama mido, ndio na vitu wanavifanya yale matukio wanayafanya huko yamalizia. Lakini mtu muhimu tukimpata, tukifanya usajili akapatikana, nadhani hawa watu wengine hata Yanga mtaiona itakapokuwa na maboresho na matukio makubwa sana kuliko kipindi hichi ambacho mnakiona kwa sasa. Kwa hiyo tukifanya usajili huo, nadhani hatutokuwa tena na kusema kwamba tuna mfungaji yoyote, tutakuwa na mfungaji mmoja, lakini hawa wa ziada watafunga kutokana na mchezo unataka mtu yote afunge, hata beki anaweza kaja akafunga, hata golikipa akipata nafasi anaweza kaja akafunga. Lakini tunachotaka tumpate mtu muhimu ambaye hata tukiwa tumepeleka timu sehemu, tunajua mtu fulani ndio tegemezi letu kwenye timu, kwamba ni lazima aamue mchezo. Hicho ndio tunachokifanya mpaka sasa. Ina maana tunasubiri tuone mtu tuliomleta, mtu tegemezi, tuone atafanya hayo tuliyomletea, atafanya jukumu ambalo kaja kulifanya. Hilo ndo tunasubiri mpaka sasa.
Sasa kwenye eneo la kushambulia anatajwa mtu kama Jonathan Sowah ambaye mara ya mwisho Yanga amekutana naye kwenye mchezo dhidi ya Medeama.
Ndio.
Unadhani anawafaa kushika hiyo mikoba ya Mayele ambayo ameiacha na waliopo?
Kwa pressure alionayo yule bwana tumemuona. Pressure alionayo michezo mitatu haraka haraka tumemwangalia. Yule bwana ana pressure sana kubwa la kutaka kuchana nyavu ya mpinzani. Kwa hiyo kama atakuja Yanga na atafanya vile, ataendelea vile, yani mpinzani yote atakayekutana naye ina maana awe kajiandaa na tukio baya.
Wewe unabariki ujio wa Jonathan Sowah
Yani kama Yanga na uongozi wake mzima utafanya maamuzi ya kumleta yule bwana, sidhani kama Yanga itaguswa.
kwamba itafungwa, yani itakuwa magolikipa unawapelekea salamu sio?
Yani kuifunga Yanga, yani magolikipa wa timu pinzani, hii taarifa itawafikia. Kwa sababu kama mshambuliaji yupo na washambuliaji wengine wapo, ina maana hata kuifikia ngome kwanza ya Yanga itakuwa ni vigumu. Lakini pia ngome ya upande wa pili iwe imejipanga. Sababu nimeona matukio yule bwana anayoforce, yani hata Mayele kidogo kuna sehemu alikuwa anarudi nyuma, lakini yule bwana anatumia akili na anatumia nguvu ya ziada kwamba ana force kuingia kwenye lango la mtu.
Jonathan Sowah huyo mtu ni mtu na nusu.
Huyo mtu ni hatari. Ni mtu na nusu. Yaani wanasemaga wale mtu na nusu wapo, lakini huyo atakuwa ni mtu na nusu robo tatu. Na maana atakuwa kazidi wale nusu wengine.
Ikitokea sasa magoli mangapi hapa katikati tunatabiria?
Kama yule mtu yupo, kama yule mtu yupo kima cha chini, watu watakuwa wanacheza na 8, 9, 7. Kwa sababu tunachoangalia ni tunaangalia mfumo wetu sisi wa sasa hivi wa Yanga, mtu anafungwa 5 na mfungaji hatuna. Yaani mtu anapigwa 5, lakini sasa tukiona mfungaji ambaye yuko pale, au wengine watakuwa wanapiga goli 3 4, acha yule mfungaji. Kuendelea. Na maana kama mfungaji yupo, watu si watamwangalia. Kwa hiyo wengine wanaweza kupiga hata 3-3.
Kwa hiyo tukio litakuwa hivyo.
Uhakika wa kuanza dirisha dogo mpaka anakuja kumaliza msimu anakuwa na idadi ya magoli mangapi jumla ukizungumza?
Kwa mfumo wa yule bwana na kwa nguvu anayoitumia, kama Yanga jinsi alivyoikuta saizi ilivyo, akifika yule bwana, ina maana anaweza kuondoka kwa msimu kwa ukutia hapa katikati, tunaenda kupapatu papatu, anaweza kuondoka na goli zake 20, 25. Yani hiyo uhakika.
Uhakika.
Labda kama tuchelewe tu kumleta. Na ina akiingia msimu jinsi ulivyo, shehe kazi watakuwa nayo.
Wala sasa, lakini moja kati ya maeneo mengine ambayo Yanga tajwa kusajili ni eneo la kiungo. Mshambuliaji yule bwana mdogo kutoka Zanzibar. Kweli kulikuwa na Yanga kuhitaji usajili wa eneo la kiungo?
Sijajua wameona nini viongozi, sijajua timu imeona nini. Inawezekana, lakini kiuhalisia kwa Yanga jinsi ilivyo, sidhani kama kuna mapungufu pale. Yaani mapungufu tunayo sehemu ndogo sana, ambapo Yanga kwa mfano hata msimu uliopita wasingemtoa Mayele, Yanga kwanza isingeruhusu kufungwa, lakini ingekuwa na magoli mengi sana kuliko timu yoyote. Kwa hiyo hilo wanaolifanya wanajua na sababu zao na wao. Sisi ni watu ambao tuko pembeni, ni watu ambao tunapenda timu yetu, ni mashabiki ambao tunapenda klabu ile. Kwa hiyo tunawasikiliza muda mwingine wanafanya nini wao na wana sababu gani ya kufanya vile. Maana hata Mdasi nimeona mechi mbili tatu hizi hajacheza. Sijajua mbadala ukoje. Lakini kuna mtu ambaye yuko pale Aucho, hatuwezi kujua naye mbadala wake baadaye utakuwaje. Inawezekana wanafanya maandalizi. Inawezekana kule ndani ya klabu kuna vitu alishazungumza. Kwa hiyo inawezekana wanaona kwamba akitoka inawezekana likawa pengo.
Maana yake wamechukua kama tahadhari hivi.
Kama tahadhari ya kuwa na mtu wa ziada. Na ndio Yanga inachokifanya. Hata Yanga kwenye upande wa mabeki ukiangalia ina tahadhari hiyo. Anatoka Lomalisa anaingia Kibabage. Lakini anatoka pale Jobu kuna mtu yupo pale, Faridi yuko nje atakaa pale. Lakini pale unapomuona yao yao kuna mbadala wake yupo pale.
Wapo sasa kinachosubiriwa ni mchanganyiko wa Sowah na Pacome na Aziz Ki.
Ana Aziz Ki, lakini Aziz Ki bado hatuwezi kumzungumzia. Aziz Ki bado ana uwezo mkubwa, anaweza kucheza vizuri tu na Pacome pale, mambo yakaenda vizuri. Akiongezeka na huyu bwana anayekuja, tutaona bado muongezeko utakuwa waaje na nguvu itakuwaje. Kwa sababu mpira siku zote ni nguvu. Ndio maana unaona hata hizi timu za wenzetu, kama tuzungumzie ile Al Ahly, Pestau yuko pale, lakini kuna watu wawili bwana mwenye usajili mkubwa sana, yule jina lake kidogo limenitoka.
Hussein Elshahad.
Kidogo mwenye manywele manywele. Wakiwepo pale nadhani unaona hata mpira jinsi unavyocheza. Lakini bado kuna mchezaji mmoja bado kaongezeka pale pale Al Ahly. Yupo yule bwana akiwepo pale na yeye mpira unakuwa ni mkubwa.
Ni Modeste.
Asa wale ukisema kiuhalisia wa Al Ahly watoe wale, mpira wa Al Ahly utakuwa sio mpira. Yani kifupi watakaa watacheza mpira lakini matokeo yao yatakuwa ni magumu. Lakini kuna watu wanalazimisha matokeo. Kama unavyomuona Pistau huwa analazimisha matokeo, lakini unapomuona yule bwana na yeye huwa analazimisha matokeo. Kwa hiyo kiuhalisia Al Ahly hata pia na yenyewe pale, lakini ikimpata mtu wa kumalizia matokeo kama anayapata Mzinze au anayapata pale Msonda, watakubali.
Mimi nikushukuru sana.
Mimi nashukuru sana.